Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, tulikuwa pamoja na al-Imam Abdullah ibn Yahya al-Kindi katika nchi ya Yemen. Na baada ya dola ya uadilifu kusimama katika nchi ya Yemen mwaka 128 129, watatayara rukbanu biadli hadha al-imam, na kila sehemu ikaenea uadilifu wa imamu huyu, ikawa kila mmoja anatamani kwamba al-Imam Abdullah ibn Yahya al-Kindi angekuwa pamoja nao katika kusimamisha uadilifu ule. Na baada ya muda kupita, al-Imam akataka msaada kutoka kwa al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim at-Tamimi, na akatumiwa mwanachuoni mkubwa na mujahidi mkubwa al-Imam al-Mukhtar ibn Aufi as-Sulaimi, ambaye maarufu wanamuita Abu Hamza Ash-Shari rahimahullahu ta'ala. Na akamwandikia Imamu Abu Ubaida, akamwandikia Abdullah ibn Yahya al-Kindi, arsaltu ilaika rajulan injiluhu fi sadri, nimekutumia mtu ambaye kitabu chake kipo ndani ya kifua chake. Kwa yani kathra alivyokuwa ni mtu wa dhikri, alivyokuwa ni mtu wa taa na alivyokuwa ni mujahid. Lakini pia akamtumia Balaj ibn Uqba, akamtumia huyu Balaj ibn Uqba na akamwandikia, nimekutumia watu 12,000, ambaye akimkusudia Balaji ibn Uqba. Watu hawa kwa pamoja wakasimama kwa lillahi ta'ala, wakasimamisha uadilifu. Na baada ya kuwa umesimama uadilifu katika nchi ya Yemen na watu wote wameusikia, basi wakatoka al-Imam Abu Hamza as-Sulaimi Ash-Shari kuelekea katika mji wa Madina, ambako ni mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kutoa katika mikono ya madhalimu ambao walikuwa wameugeuza mji wa Madina na mji wa Maka mtukufu kuwa ni sehemu za klabu za disco na vilabu vya pombe, na walikuwa wamewabadilisha watu wao kuwatoa katika kupenda taa na uadilifu na kuwaingiza katika fujur. Kwa hivyo ikawa kuna ulazima wa kwenda kukamata maeneo haya kwa ajili ya kuwaonjesha ile ladha ya uadilifu walioikosa tangu ulipoanguka utawala wa ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib alipokubali hukumu ya mahakimu wawili. Akatoka al-Imam Abdullah, akatoka al-Imam Abu Hamza Shari kuelekea katika mji wa Madina, akaukomboa mji wa Madina na akatoa hutuba nzuri sana alizokuwa akizitoa al-Imam Abu Hamza, hatta qala al-Imam Malik ibn Anas, hata akasema Imam Malik ibn Anas miongoni mwa maimamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, akawa amesema ya kwamba khatabana Abu Hamza, ametutolea khutuba nzuri sana Abu Hamza, ihtara fiha al-aqil wa yani amechanganyikiwa yule aliyokuwa ni mwenye akili, kwa maana aliyokuwa yupo katika anajiona yupo katika haki, akaonyeshwa ni kwa namna gani alivyokuwa katika batili ya wazi, na akashikamana nayo yule aliyekuwa ni mwenye kuchanganyikiwa. Watamasaka biha almuhtar, akakamatana nayo yule aliyekuwa ni mwenye kuchanganyikiwa, kwa kuwa aliona ile haki ya wazi namna gani ilivyokuwa imekamatana. Akatoka Abu Hamza pia akaelekea katika mji wa Maka, akaukamata pia mji wa Maka na akajaribu kuwaonyesha namna gani uadilifu wa Umaria ulivyokuwa uadilifu wa dola ya zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.